By the way, mi msee nimepitia life hard sana na ilipofika wakati wa kumarry, unajua wife yangu ni mtu wa ocha na sababu yenye inafanya ni mtu ocha tuendanga job huko, alafu hiyo job by the way ilikuwa big, inabidi tulale huko tukae kae mpaka siku hiyo kazi itaisha ndio tutarudi. Alafu inabaki aje sasa yeye sisi ilikuwa ni duka, yeye tukimaliza tu hivi kutengeneza hiyo duka, yeye ndiye alikuwa aingie kwa hiyo duka, unacheki. Aya. Sasa sisi tushamaliza mboka. Sasa yeye alikuwa anatumangwa na boss wake akuje kuangalia venye kazi naye inaenda.
Nenda.
Si unaona? Si unaona sasa mimi naelezea sasa venye tulipatana sasa, unaona unaelewa sasa?
Mm.
Aya. Sasa tukamalizanga kazi, kumaliza kazi, bosi wake akaleta vitu zikaekwa ndani, akafungua kazi huko. Sasa naye ile zile siku tulikuwa tumekaa huko sasa tulikuwa tunaongea. Si tukarudi, kabaki sasa mimi bado ndakuwa naenda huko kufanya nini? Kumcheki, unacheki? Sasa ile nikimchekingi ni huendanga kwao, tunaendanga hivi na yeye kwao, unacheki?
Mm.
Kwenda kwao, mkoro wake ndio huyo, ananionyesha, mzaa yake ndio huyo, onyesha, sizi yake, kabro kake, unacheki? Aya. Tunabonga bonga nao nini, alafu alikuwanga mshy, unacheki? Mi naye ni roho juu aje, unacheki?
Ndio hiyo.
Aya. So by the way tumetoka far na huyo dem, tumetoka far sana na shetani apendi watu wakiwa pamoja, unacheki? So ilifikanga place fulani nikapatanga job ingine big. Unajua tu mimi ni msee kujituma.
Ndio hiyo.
Kupatanga hiyo job, mi huenda nafanya hiyo job. Alafu mimi life yangu, unaona vile by the way nimepitia life hard. Mimi sikutaka kufanyia mtu kazi. Mimi nilikuwa nataka kujiajiri, unacheki?
Mm.
Lakini unapata ndio nataka, lakini itabidi wale watu ufanye nao kazi ndio upate experience, unaona?
Mm.
Hiyo ndio kitu mimi nilikuwa najua kwa life yangu. Hata kama nafanyia wasee kazi siku moja nitakuja kuwa na wira yangu, unacheki?
Mm.
Aya, sasa si nishapata job. Hiyo job ilikuwa big. Alafu ilikuwanga Eastleigh. Ilikuwanga Eastleigh. Sasa ikabaki aje juu ni big, we madam fanya hivi, we tuende. Alafu madamu naye alikuwa anafanya ka kibarua kwa salon fulani. Alizusha, haikuwa rahisi ndiye akubali. Juu sasa pia unaona sasa hii nimemstukia. Lakini nikamwambia wewe tuishie juu sasa huko ndio keja tulipatiwa kwa hiyo job ya kulala, lakini sasa chakula huko, wewe si unajua life ya huko iko juu. Sasa ukapata chakula ilikuwanga iko juu, unacheki? Mimi nikaambia wife wewe tuende. Ndio tushachukua gas, tushabeba. Sufuria tushabeba. Shopping tutaenda kubaia huko, unacheki?
Mm.
So tukang'ang'ana, yeye alikuwa kama mpishi, unacheki? But alishikilia sana, tukafanya hiyo job. Na hiyo job ilikuwa poa by the way, ilikuwa inaleta do. Ilikuwa inaleta do. Tulifanya miezi kadhaa kadhaa. Wakati sasa tulimaliza hivi. So mimi nilishakwambia ndoto yangu. Si nilikwambia?
Mm. Sure.
Ai, ndio hiyo do. Alafu unajua mimi nilikuwa nalipangwa na mjenga, yeye ndiye alikuwa anaweka, unacheki? Alafu hii ni kitu inakuanga, unacheki? Unapatanga mkioana kuna ule mtu ako very sharp na unapata mwingine ako slow. Unacheki? Okay. Mimi sasa experience yangu mimi na yeye. Mimi by the way kutumia do mimi najua kutumia do mbaya sana, sijui kuweka. Unacheki? Lakini unapata yeye anajua kuweka, na si ati sisi peke yetu. Ni ndoa mingi ziko hivyo. Unaona? Unapata kuna mwenye okay anatamani kitu lakini anaona hii do pia nikiishika hivi nikiitoa juu nimeipangia kitu fulani nitaharibu mpango yangu, unacheki? Na unapata huu mwingine naye ni kuachilia tu, unacheki?
Haya. Ndio hiyo do ndio hiyo tushatoka, ye tushaenda, tulikuwa tunarushanga bank. Bank. Unacheki?
Mm.
Tushaenda bank, tushatoa. Ah, mi sasa ni ndio tulikuwa hata tulikuwa tushaelewana, ndio okay, target yangu ilikuwa nifungue hardware, unacheki?
Mm.
Ndio hiyo tushanunua vitu za hardware. Alafu unajua nikiwa huko nilikuwa natembea sana mashimo nikitafuta mashimo kwenye vitu zinaweza pata na bei rahisi, unacheki? Yani ki wholesale. Haya. Ndio hiyo tushanunua vitu. Sasa hadi tushapiga na ripoti hadi huko kwao. Ndio hiyo hata mkoro wangu tushamwambia tunataka kufungua hardware, unacheki? Wamefurahia aje. Haya, tunakujanga tunafungua, unacheki?
Mm.
Na nimekwambia aje, shetani wakati kuna do tu hivi, wakati mmepata do hivi ndio shetani anaingianga, unacheki?
Mm.
Tushafungua, ndio hiyo mimi nishatengeleza hardware haraka haraka, si mimi ni ndifu, tushatengeleza. Alafu unapatanga before niendange hiyo job, kuna kaduka nilikuanga nako, unacheki, kenye tu najishikilia. Sasa si nimerudi ile duka sasa naibomoanga na expand, unacheki?
Mm.
Alafu sasa inabaki aje, we madamu ndo utakuwa unaangalia duka, mi naye natafuta customer, unacheki? Tunaelewana tu hivi tu. Haya. Na tunafungua duka, stocks tulishaletanga stock, nilikuwa kitu ya kwanza kununua. Hizi vitu zingine nitakuja kununua tu huku. So tushafungua duka, ndio hiyo duka. Okay, ni duka obvious, duka mgeni inatakanga ikalishwe. Unaona?
Mm.
Wezi fungua job alafu expect itaanza kupatia rent saa hiyo, unacheki?
Mm.
Inafaa uipatie time, unacheki?
Mm.
Alafu unapata okay, mi sikuwa nashinda naye kwa duka, mi nilikuwa nashinda nikifanya nikitafuta client. Alafu unapata yeye na yeye zile unaona, si alikuwa anafanyanga mboka, zile marupurupu zenye alikuwa anapata pale kwa ile mboka yenye alikuwa nayo apati, unaona?
Mm.
Haya, okay, alikuwa ananiambia ilifika mahali akaanza kuniambiaje, yeye anaona hii mboka inamshinda, unacheki?
Mm.
Mi immediately tu hivi nikajua kuna kitu inaendelea hapa. Alafu unajua mi si msee kuongea sana, mi ni msee tu kunyamaza, unacheki? Hata ukiniambia kitu sikurudishiangi sana, sikurudishiani yani immediately saa hiyo, na take time. Wakati aliniambia hivyo, mi take time namwangalia tu hivi, najiuliza kwa roho, yani shetani tena ameamua kuniharibia juu mi hujuanga kuna kitu mbaya. Na venye alikuwa ameanza, unaona venye alikuwa ameshaanza kunishow, sinakwambia alikuwa ameanza kunishow venye ameanza kuboeka na hiyo job, unacheki? Juu obvious ni job mgeni, unacheki? So alikuwa amesha show, kwa hivyo hiyo story ni kama alishaanga na mtu mwingine, mtu mwingine, unaona?
Kweli.
That's why nikasema shetani ameamua kuniharibia, unaona? Na unaweza pata huyo msee maybe alishare na yeye akampatia advice mbaya, unaona? Na yeye sasa ndio huyo ameanza kunisukuma kunioneshaje, hii mboka manzee, hapana, hii sioni ikinifaa, unacheki? Na saa hizo nakushow hivyo, do yote umekaa hapo. Okay, siwezi sema ni do ngapi yenye tulipata huko, but do yote iko hapo. Sasa wewe ni mahindi umepanda, wewe unaongojea matawi itoke, lakini sasa kumbe kuna kakitu kanakula hiyo mahindi hapo chini. Unacheki? Alafu wewe unaongoja itoke. Sasa ilikuwa hivi, kaanza kuniambiaje, mi natakaje tafute mfanyikazi. Mi nikamshoaje, sasa tutafutaje mfanyikazi na duka bado ni mgeni, unacheki? Wewe kalisha duka, ikishashika utafute mfanyikazi. Unaona bado mi niko na mapoint. Ananiambia ni sawa, lakini bado hata akiniambia ni sawa, ni ile shingo upande. Ah, Tukaendelea, tukaendelea. Ifikanga mahali sasa ye mwenyewe tu anajitoa tu kwa duka. Unacheki? Alafu anarudi ile salon yenye alikuwa. Unacheki?
Mm.
Sasa duka nayo, sasa ikakuwa mimi nayo before arudi ni upatanga job ingine shule fulani, unacheki?
Mm.
Sasa ilikuwa tunaendea material hapo kwa duka yenye nilifungua, lakini sasa wife ndiye yako, unacheki? Alafu sasa unajua mimi ni msee mjanja, nikuja hapo na customer, hata tujuani, mi naenda kama client pale, unacheki? Juu ile ni business, unacheki? Na business kuna mchezo ufaa ufanye kwa business, unaweza angusha business, unacheki? So mimi nikaenda pale kama client. So hiyo job wakati tulipata tena pale Eastleigh, ule boss wa Eastleigh kakuwa amekuja hii area yenye tuko. Aya, kukujanga au nipigianga. Anauliza uko wapi? Namwambia niko place fulani. No, hiyo place sasa si nimekwambia ni shule. Namwambia anafanya kazi place fulani. Ananiambia fanya hivi we kuja.
Kuja.
Namwambia ndafa, ilikuwa asubuhi, ikifika saa 7 hivi ndakuja. Unacheki?
Mm.
Si ndio nishaenda hapo, nishamfanyia quotation. Nikamwambiaje hata unaona ile do yenye by the ile do yenye nilifanyia kazi kwako. Ile do manze siku waste. Unacheki? Nilikujanga nikafungua duka.
Fungua shop.
Na asi hata nakwambia tulikuwa na madamu huko. Hata madamu ndiye anaangalia hiyo du. Anyambianga aje twende tuone hiyo duka. Wewe unasikia nini? Nini sasa itanileta kwa duka? Prado. Nakwambia ule ni boss bwana. Tukujanga na Prado hivi. Kukuja tunakuja hadi kwa duka. Madamu anashuka. Madamu anashangaa shangaa. Unajua sasa kitu inafanya ashangae anashindwa kwani hawa huyu jamaa wangu ametoana na hao watu wapi? Alafu mara ya mwisho si unajua wale tuliwaachanga Eastleigh, unacheki? Tena anaona ndio tena nimekuja. Kufikanga hivi anaona duka. Anafurahia. Ananipatia masalamu aje akiniambianga big up. Juu anaonanga yenyewe ile do yenyewe hata kama alinijenga siku waste. Unacheki? Za hizo tukanunuanga material tu hapo. Kamfanyanga tu poa, ikakuwa material akaendanga nazo, ikakuwa sasa mimi ndo niende nikuje niende wapi?
Job.
Niende job. Si material already alishaenda nazo, sasa mimi ndo nitaenda job. Alafu nikienda job sasa si ndiye atanijenga labor nikimaliza job. Kesho yake sinakwambia shetani ameamua kuniharibia nyumba. Madamu hutoka anaenda huko Sago. Sasa mimi naye inabaki aje? Huko niko na job kwa shule. Huyu naye ameacha duka. Wacha kwanza tufunge duka, unacheki? Alafu sasa kufunga duka, si unaona duka mgeni, alafu sasa unajua mimi naye niko nimeanza kuadvertise duka, unacheki? Sasa watu niko nimewaelezea, sasa walikuwa wameanza kuja kwa duka, lakini si watu wengi, lakini mmoja mmoja tu, unacheki? Haya. Sasa si nimefunga niko kwa shule, watu huanza kuniuliza, kwani wewe na wewe unafungua duka tena unakuja unafunga? Unacheki? Haya. Alafu saa hizo huwezi, nakwambia ni okay, ilikuwanga ni last year, job nilifanya last year, duka tukafungua hii mwaka Januari. Unacheki? Sasa hakuna hapo venye ningetafuta mfanyikazi mwingine. Unaona? Juu bado na do nilitumia yote, unacheki? Alafu hii duka bado haijaanza kuleta. Sasa inabidi bado tutafute do ya chakula na ya rent kulipia hii duka, unacheki?
Tatu.
Sasa ikabaki aje? Mimi niharakishe ile mboka ile ya shule, alafu nitume, unajua si niko na mafundi, nitume fundi aende afanye ile mboka ya ama jamaa wa Prado, unacheki? Na tukafanya tu hivyo, na mimi nikarudi kukaa kwa duka. Sasa madamu sasa unajua wakati alifanya hivyo sasa, Mi ukujanga by the way, nili give up ingi. Nili give up na hiyo duka. Unapata hata kama niko kwa hiyo duka, mi huonanga ni kama ndoto yangu imekuja ika Not kutimia, yani ndoto yangu inaanguka, unacheki?
Haribika.
Aya, unajua mi hufanyangaje? Mi huchukua simu. Chukua simu hivi, napigia mzae wake. Eh, ni aje dad? Eh, poa. Mnaendeleaje huko? Ah, poa, tunaendelea fiti sana. Ah, lakini kuna kitu nataka kuambia. Mi naonaje nyumba yangu ikianguka. Hebu fanya hivi, ongelesha huu msichana. Unaona, unasikia venye mimi humwambia? Ananiambia ni sawa, nitamuongelesha. Lakini sasa simwambiangi shida ni nini, nimwambia tu ongelesha huu msichana. Sasa mimi sijuangi kama namuongeleshanga. Sasa hiyo ni ripoti nimeshapatiana. So tunaendeleanga hivyo. Mi bado niko hapo kwa duka. Nakuja napata msichana mwingine wa kazi. Unacheki? Alafu msichana anakuwa anafanya kazi. Sasa mi nakuaje? Mi nafanya kazi usiku, mchana nalala. Unaona? Natengeleza vitu. Okay. Ilikuwanga ni hardware. So unaona mi ni fundi. Hii naye ni hardware. Mi naye siwezi kaa hapo kwa hardware. Mi kazi yangu, mi ni msee kujituma, mi ni msee kutembea. Unacheki? Sasa si niko pale kwa hardware. Ni uonangaje? Sasa kuliko kukaa kaa hapa kwa hardware, wacha nianze kuunda tu vitu. At least hata kama nakaa, kuna tu vitu hapo nje zinaenda. Si unaona bado duka ni mgeni. Na hivyo ndo nafanya. Sasa inabakiaje? Mchana siwezi toka kuendea material. Unacheki? Juu lazima niangalie hardware. Sasa si nitafunga. Inabaki sasa nitafute mtu, sasa si tudo tumeshaanza kuingia. Wacha nitafute mtu akuwe ananiangalia mchana. Alafu mimi niko naendea material hiyo mchana, then jioni nashikanisha. Nikishikanisha jioni napaka rangi nini, yeye asubuhi akiamka anauza. Na mimi sasa napata time ya kupumzika. Maybe unapumzika tu maybe 7 hours ama 8 hours. Haya. So life imekuwa hivyo. Alafu unapata kuna kitu moja watu waelewangi, na hii kitu inakuanga ni ngumu sana kuelewa. Watu wanakuanga wamelelewa tofauti. Unacheki? Kuna msee amelelewa na wazazi wote wawili. Kuna mtu amelelewa na mzazi mmoja. Sasa si unaona huyu amekosa upendo ya mzazi mmoja, lakini ako na ya mmoja. Unaona? Kuna mtu amelelewa hata bila wazazi. Unacheki? Na sasa huyu amelelewa bila wazazi, yeye hakuna upendo anapata ya mzazi hata mmoja. Unaona? Haya, huyu mtu mwenye amelelewa na wazazi wote wawili, kwa nini tunazungumzia upendo? Yaani kuna tu vitu atafunzwa funzwa, baba anamfunza hii, mama anamfunza hii. Unaona? Haya, kufunza si lazima ukae chini ufunze mtu. Kuna maneno unaweza toa, huyo mtu akakosa kuitilia maanani, maneno ya baraka si ya laana. Huyo mtu maybe akakosa kuitilia maanani hapo saa hizo, lakini akaishika akaiweka kwa akili. Wakati fulani itakuja kumsaidia. Either na hapo baba na mama anatoanga, unaona, baraka kwa mtoto wake. Na unapata huyu mzazi, mtoto wa mzazi mmoja atapata, ndio okay, hatakuwa na baba, baba hayuko, maybe hata mama hayuko, ita depend ni mzazi mgani yako, unaona, atapata ile upendo ya mzazi mmoja, na kuna ule sasa atakosa zote. Sawa.
Upate.
Haya, tuendelee na story. Sasa nikapata wakati msichana sasa anafanya kazi mchana, mi usiku nafanya kazi. Haya. Sababu ilifanya hivyo, unaona, wife angekuwa ananishikilia Hiyo mchana, ama tungekuwa wote pamoja, naona ingekuwa ni rahisi. Unacheki? Lakini sasa yeye ni kuvutwa
Mvuto.
Alivutwa, unacheki? Lakini sasa mimi ni kitu ninajua. Wewe enda tu, utarudi tu. Utarudi tu. Juu sasa kama mimi nakwambia hii na hii si poa, alafu wewe una insist ni sawa. Unacheki? Na hivyo ndio mademu wengi wako, unacheki? Most wanatakanga hao wasikizwe. Unacheki? Sasa unasikia mwanamke hawezi bishana naye. Juu yeye anatakanga kuwa mshindi kila saa. Unamwachilia akienda mesi huko, akirudi unamwambiaje nilikushow.
Kweli.
Unacheki? Sasa si mimi naendelea na ule msichana bado. Ikakuwa ule kumbe ule msichana ndio nakwambia watu wengine wanaweza kuja kwa maisha yako usipoelewa wanakujanga na baraka, na usipoelewa unaweza fukuza hiyo baraka, unacheki? Na kuelewa inataka unapatia mtu time. Unacheki? Ule msichana si kumbe alikuwa na watoi, watoto wadogo tu hivi. Alafu ikakuwa pia wife. Ah, okay, wale watoi walikuwa wadogo, alafu ile juu ile ilikuwa ni hardware. Alafu huyo mama ndio ako na watoi wadogo, walikuwa watoi watatu. Unacheki? Alafu ilikuwa yeye ndio anawaangalia. Yaani ni mtu tu shida tu. Unaona? Shona mzee anapitia shida. Sasa hawa watoi hata nikiwafukuza hapo nilikuwa najiuliza sasa wataenda wapi? Juu mkoro wao wamezoea kukaa nao, unacheki? Tumekaa alafu sasa ile watu hii wanacheza hapo kwa duka, madamu hakuwa anapenda. Hakuwa anapenda hiyo form. Unacheki? So ifikanga hata ilifika mahali bwanake pia akakuwa anakuja hapo, mi humshikanga mkono hivi. Juu hakuwa na kazi. Tunaanza kufanya kazi za hii. Nikipata wera ya nje namuita, tunaenda na yeye, unacheki? Tunakaa kama wiki kama kadhaa kadhaa tu hivi tukifanya na yeye kazi. Sasa ndio usikie best yako anaweza kugeuzia. Best yako anaweza kugeuzia. Sasa mimi nimetulia tu hivi. Mimi usikianga tu tenje. Tililili. Eh, ndio hiyo wife. Halo. Semaje? Jioni saa 1, mimi najua maybe ni masaa ya supper, nataka doza supper. Au niambiangaje, kuna story nimesikia na hiyo story si poa, nataka tukuje Tubonge, unacheki?
Bongo.
Mimi namwambia si unishow. Unajua sasa akisema hivyo mimi nafikiria maybe ameumia. Mwanaume tu akisikia kitu kama hiyo unaona akili inagonganga vitu mingi sana. Naomba si unishow. Kwani kuna shida? Hapana. Ka story tu fulani, uko wapi? Ah, niko far kiasi lakini wacha nikukuja na kuja, unacheki? Akanishow ni sawa. Kufikanga hivi. Au niambiaje? Ubeste yako kuna story ameniambia, enyewe story si poa. Unacheki? Ati amekupata na ule madamu mkiwa nyuma ya duka. Amepata mkitoka, tukitoka nyuma ya duka. Unajua sasa hiyo duka vile niko nimeunda, nyuma ilikuwa ni kama ka store. Unacheki? Ati amenipata huyu jamaa alikuwa anaingia kwa duka akapata tunatoka na huo madamu hapo nyuma ya duka.
Mkidu nini?
Sasa unajua sasa mimi nasikia. Alafu sasa si mimi ameniambia hiyo kitu, sasa mimi nashangaa hii ni madharau gani? Huyu jamaa na si tumeshinda na yeye mboka. Hiyo siku tu tumeshinda na huyo jamaa mboka. Sasa huyu jamaa sasa ndo nikaanza kufikiria alimwambilia wapi juu tumeshinda na yeye mboka. Alafu unajua tu, hata tu akiniambia hivyo tulikuwa tunatoka na yeye kazi, tuko na yeye, unacheki? Sasa nashindwa alikuja akamwambia saa ngapi?
Unaona? Nikaona nikakuja nikakumbuka masaa yenye tuliachana huyu jamaa ni masaa ya lunch peke yake. Unacheki? Ati hata alikuja hata akilia. Eh. Unacheki?
Mm.
So watu wanaweza kuharibia, watu wanaweza kuharibia. So wakati aliniambia hivyo, alikuwa by the way, hiyo kitu ilimhurt, ilimhurt sana, ilimhurt sana na akachange kabisa. Hata sasa hata nikimuongelesha aongei, ilifika hiyo stage, unacheki?
Mm.
So siku moja hivi, mimi sasa, unajua wakati aliniambia hivyo, mi nikutanga ule jamaa, namuuliza, kwani wewe ni aje? Yaani tunatoka na yeye mboka tena unakuja unanichomea. Huyu jamaa huruka, anasemanga hapana, mi siwezi kusema kitu kama hii kama hiyo, unacheki? Haya. Sasa inabaki aje? Enyewe wewe ndio unaruka, ndio okay, ndio naona okay, anaruka na amefanya makosa, ndio naona hivyo, lakini sasa sina ile ukweli juu pia madamu ni kunielezea, amenielezea, unacheki? Sasa na tena huwezi hukumu mtu kwa kusikia, unaona? Haya. Wife yake pia ameshasikia hiyo story, wa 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 wa, wa, ameshawaka na yeye na mzee. So alafu nakwambia madamu hakupenda huyo mama kuanzia kitambo, unaona? Alafu sasa tunaona hii kitu imekuja ikatokea katikati. Sasa inabaki tunafanya nao mboka. Mimi naye sasa, by the way, mimi napenda together, kukaa together, unacheki? Singekula chakula ule mama akiwa pale na watoto, unaona? Sasa day fulani tukiwa tu job na huyo bwana yake, tumeshakuja bwanake, tulikuwa tunaachana, tukishatoka lunch tunaenda lunch, kila mtu anaachana. Sasa mimi nilikuwa nakuja kwa duka, bwanake anaenda lunch, anakuja analetea bibi yake chakula kwa duka na wale watoto. So siku moja, by the way, tulifanya job na tukulipwa, unacheki? Sasa ikakuwa sina do ya kupatia huyu mzae, na huyu mzae sasa si unajua mimi ananitegemea, ndio kinye nampatia iende alishe watu wake, unacheki? Alafu ikabakingi madam hiyo day amepika githeri, unacheki? Muenda ni masaa ya lunch, napakua ingine na baki, naambia ule dem, wewe fanya hivi, si unajua mimi najua situation yenye tuko tujapata do na mzee wake, unacheki? Na mimi najua madamu anategemea mzee wake, unacheki? So niwaambia madamu, wewe fanya hivyo, ishia kwa nyumba uchukue ile chakula iko hapo kwa gas, weke watoi waku Wadishi, unacheki?
Wadishi.
Alafu ilikuwa matime imeenda, mi si nishatoa order, mi naenda job, unacheki? So hiyo kitu madamu kujanga jioni hivi, tuko na kamjunia ka kijana, kamjunia kanamwambiaje, mam, ule anti wa shop amekuwa hapa na hao watoto wake wakachukua chaku, si unajua tu watoi, madamu mbonda, anabondanga, yaani chakula yangu anakula, unacheki? Alafu tena kuna ile story alikuwa ashapatiwa, unacheki? Sasa si unaonanga sasa, that's what nakwambia, unaweza fikiria mtu mabaya, lakini ikue huyo mtu venye unamfikiria si hivyo, unaona? Mi nilipatia na chakula kwa kusaidia huyu mama juu najua tujalipwa nani watu huyu nawezi kaa njaa kaa chakula iko, unacheki? Lakini sasa yeye kulingana na ile maneno yenye aliambiwa, yeye anaona aje, mwenyewe mzee wangu ananicheza. Na hiyo ni kitu inakonga kwa boma nyingi, ni kitu inafanyika. Unaona, tunaongea reality.
Kweli.
Hii ni kitu inafanyika kwa nyumba. Unaweza pata kuna mtu mchoyo na mwingine ako sawa, mwingine si mchoyo, unaona?
Naye huyu mchoyo unapata anaingilianga nyeusi, huyu mwenye huyu si mchoyo, na huyu mwenye si mchoyo ndio mwenye kuleta vitu, lakini sasa huyu mchoyo ndio mwenye kunyimana
Mm.
vitu. Na mtu mchoyo utajua, hata ukiingia kwake anapika masmoki huko, ukiwa umekaa hapo, ama ukiwa umeenda kufanya kazi huko, ama ukiwa umeenda kufanya repair, ama ukiwa hata umeenda kutembelea hata ndugu yako ama mtu wenyu. Ni kitu inafanyika sana kwa familia, inafanyikia mafundi, inafanyikia watu wengi sana. So uchoyo si kitu mzuri. Mungu amekupatia na wewe pia patiana, kuwa msaada ya mtu mwingine, unacheki.
Mm.
Sasa mimi hiyo kitu madam sasa ameichukulia hiyo kitu, yeye venye alichukulia aliona ni kama mimi namcheza, lakini mimi na wewe tunafuatilia story, hakuna kwenye nimemcheza.
Mm.
So madamu ubonda anakutanga ule madamu ule wa duka. Alafu unajua sasa venye yule madamu wa duka aliingianga, madamu wangu hapo anambongesha, anamkuta kumzushia nini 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 nini, alafu anarudi. Sasa akirudi, mimi unajua au ni achanga, aniambiange ameenda kumzushia. Juu mi yenyewe mi sionangi, singekubali juu yenyewe huyu ni mtu innocent, unacheki. Alafu huyu tu huyu wife ni maneno alipatiwa, unaona?
Mm.
Ana ukweli lakini ni maneno alipatiwa, alafu yeye ana act. Na hivyo ndio kitu, hivyo ndio venye kuko, unaona?
Mm.
Mtu anakuambia kitu kuhusu mtoto wako, mtu anaweza kuambia kitu kuhusu nyumba yako, kuhusu mzee wako, then you act. Na una ukweli, unaona? Alafu kuja kufuatilia ukweli unapata enyewe msee, enyewe tulifanya makosa, tungejua haingekuwa hivi, unacheki.
Mm.
So madamu ameshambondea hivi, ule madamu give up, anaacha mboka. Nasikianga vibaya sana. Sasa namuuliza mbona unaacha mboka? Unacheki? Ananiambia hapana, mimi nataka kuacha mboka. Namwambia hapana, usiache mboka. Ni ile tunamtuliza, tunamwambia elewa tu, acha nitabonga na madam arudi chini, unacheki? Ananiambia ni sawa. Sasa kujanga nabonga na madam, madam anaelewa elewa. Lakini hata kama anaelewa bado amebakisha kitu kwa roho. Lakini anionyeshi, lakini akifika kule madam design anamwangalia alafu ile madam ananiambia wife yako ananiangalia design nyingine ni kama ako na kitu kwa roho. Kwa roho. So ifikanga mahali nikasimamisha madam nikamwambia fanya hivi, wewe kwanza tulia, nitakuja kuita maneno, tutengeleze kwanza maneno huku, ikiwa sawa nitakuja kuita, unacheki.
Mm. Mm.
Ule madamu anaishia. Sasa inabaki mimi ndio niko hapo peke yangu, unacheki.
Mm. Mm.
Mimi siku moja tu hivi, si nimekwambia tuko na mjunior.
Mm.
Asubuhi tu saa to fulani hivi, ilikuwa mwezi wa 4 hivi hii mwaka. Ilikuwa asubuhi. Sasa mimi natokanga nafungua mboka, nafungua mboka, natoa toa vitu nje, kurudi kwa nyumba. Ni upatanga manguo ziko kwa kiti. Nashangaa kwani kunaendaje? Unaona vile nyumba inapangua ngulishwangwa, yaani vitu zinatolewa tolewa ni kama kuna kitu kilikuwa inatafutwa.
Mm.
Nashangaa kwani kunaendaje? Natafuta mjuni simuoni. Na nikitoka madamu alitoka mbele yangu, alafu mjuni nikaacha akiona katuni, unacheki.
Mm.
Kimbulu kiko hapo kibigi aje. Aya. Mtoi hayuko na madamu sinajua komboka. Sasa naulizia ulizia hapo watu wengine wananiambia ati hayuko. Unajua mimi ufanyaje?
Mhm.
Muenda mboka kwanza kwenye anafanya kazi. Juu niwaambia kuna kwa na salon hapo kwetu, unacheki?
Mm.
Niwaambianga aje huyo madamu wa salon? Niangalie pale, wacha niishie hivi, nikaangalie madamu juu sioni mtoi, unacheki?
Mm.
Pengine alikuja akamchukua. Na tena anashindwa kama alimchukua na mimi, alafu unapata sisi duka yetu ilikuwa mbele, ni kiploti, alafu duka iko mbele, lakini sisi tunakaa Nyuma ya hiyo plot, unacheki? Kwa hivyo ni karibu tu sana kabisa.
Mm.
Sasa inabidi mi niende pale kwa ile salon kumcheki, unacheki?
Mm.
Kufika kwa ile salon hivi
Mhm.
nagongana na boss wake ako hapo. Ah, namwambia, "Hey, kwani madamu ako wapi?" Ananiambia sijui ametoka. Mimi mwambianga boss wake, nimeenda kwa keja na nikapata manguo. Sasa sinamuelezea vile nimeona.
Mhm.
Nimepata manguo zimetoanishwa na mtu huyu hayuko, sijui ako wapi. Akaniulizanga swali, kwani mko na shida, mmekuwa na shida? Nikamwambia tumekuwa na shida 1 2 3, lakini tunajaribu kusolve, tunacheki. Ah, sasa mimi nishamuelezea hiyo story, alafu sasa sikupata madamu, mimi urudingi kwa duka, unacheki.
Mm. Mm.
Sasa kurudi kwa duka hivi, madamu mwingine anakuja ananiambiaje, si unajua pale kwa salon nikisema natafuta mtoi lakini mtoi simuoni, wacha nikaangalia mamake, kulikuwa na watu, unacheki.
Mm.
Sasa mimi nisharudi kwa duka, madamu mmoja anakuja ananiambiaje, wewe unaenda kutafuta wife yako hapo kwa salon, alafu hiyo salon yao unajua ni ya ghorofa.
Mm.
Alafu kumbe wife wewe unaenda kumtafuta na yeye alikuwa tu hapo juu anakuangalia juu ya ghorofa. Sasa unajua sasa yako juu ya ghorofa. Sasa mimi naye akili haiwezi piga chungulia juu, mimi naangalia ile duka yenye ako, unaona, juu mimi nilikuwa nimeenda kumwangalia, unacheki.
Mm.
Sasa si nimeshapata story niko oh, sasa ndo najua kumbe yeye ni kama ameamua kujitoa, unacheki. Haya. Saa hizo tu nachukua simu. Napigia mokoro wake. Unajua mzaa wake hakunipatianga jibu. Ah, napigia mzaa wake, mokoro wake. Namuuliza aje? Namuelezea venye story imeenda. Ananiambia fanya hivi. Okay, au by the way, ni kama hakuwa anajua. Juu hiyo kitu vile unajua mimi naye nampigianga nikitaka kujua kama anajua kitu yoyote, unacheki.
Mm.
Lakini vile alinielezea ni kama hakuwa anajua, unacheki.
Mhm. Mm.
Alafu baadaye ananiambiangaje, unajua hata simu ya mzae hana.
Mhm.
Saa hii amechukua hii yangu ndiyo anatumia.
Mm.
Saa hii hata nikukuja amekuja, nikaeka live. Sasa hapo ndo nikampigia nikampata.
Mm.
Lakini sasa ndo nikapata jibu ya ile information nilimpatia, kumbe ni kama tenje yake ilikuja ikapata shida, ndio kwa maana hakunijibu, unacheki. Ah. Ndio kwa maana hakunijibu, unacheki.
Mm.
Aya, sasa si madamu ametoa manguo, hako amezichukua.
Mm.
Ilikuwa saa tu, alafu Sunday kitu saa 4 hivi bi upigiango simu na mzee kijiji, unacheki.
Mm.
Ananiambia mzee kijiji ananijua, hata ni neighbor tu hapo kwa hiyo duka yangu. Ananiambia Joseph fanya hivi, anitanga jina. Joseph fanya hivi, weka hebu kama hapa nataka tubonge, wife wako hapa. Alafu sasa tunaona hiyo saa to jioni ya kulalanga kwa keja, unacheki. Juu mimi hata sijui alikuanga aliendanga wapi. Juu nijaribu kumtafuta sikumpatanga. Alafu nikampigianga hadi simu, nikapatanga ameniblock, unacheki. Sasa Sunday asubuhi ndio huyo nani sasa ndio alinipigia mzee kijiji. Haya, si mimi nishafika hapo kwa mzee kijiji. Ni umuonanga na madamu mwingine wako na yeye.
Mm.
Unacheki?
Mm.
Haya. Sasa si tukaambiwa tueleze shida ni nini. Lakini sasa yeye ndio mlalamishi. Sasa yeye ndiye akaambiwa aanze aelezee shida ni nini. Unacheki?
Mm.
Au semanga shida yenye iko, mimi mwenyewe naambia watu mtoi mwenye tuko na yeye si wangu, unacheki?
Mm.
Alafu kitu ingine, mi mwenyewe simpatii attention, unacheki?
Mm.
Sasa hizo ndo zilikuwanga malalamishi zake. Alafu kitu ingine, ile dem ule mwenye nilimtumanga kwa keja, kumbe hiyo kitu ilimuhatingi sana, unacheki?
Mm. Mm.
Alafu akasema mi mwenyewe natuma watu kwa nyumba yake Natuma watu kwa nyumba yake mpaka kwa bedroom. Unacheki? Na kwanza ni mwanamke. Sasa akasema hizo tu ndio malalamishi zake. Sasa si mimi nijibu sasa. Juu hizi sasa ni bushale hapa tuko kesi. Okay, mimi kujibu, mi humwambianga aje, wewe una complain, mi naambia watu mtoi si wako, si wangu, nacheki. Mimi mwenyewe ndio nilikuleta huku. Na sasa tumekaa miaka 3. Unacheki? Haya. Unaona mimi ndio nilikuleta huku, hivyo wewe ndio watu, mimi ni msee nimegrowia huku. Watu wananijua na mimi ndio nilikuleta huku. Sasa watu wanajua mimi sina mtoi. Hiyo ni kitu watu wanajijazia. Unaona?
Kweli.
Haya, kwa nini nakwambia hivyo? Unajua wasee, nini place nimegrowia, unacheki? Alafu sasa kuna watu tuko close sana, marafiki. Unacheki? Sasa wakiniona na mtu mkubwa hivi maybe one year, so watajua tu huyu jamaa alipata wife akiwa na mtoi. Unacheki? Haya. Attention nyingine hiyo yenye alikuwa anasema, si, hapo kenye nilimwambia ndio wewe unataka nikupatie attention. Attention, hebu jaribu kunielezea attention ni nini, unacheki? Juu hapo sikuelewa. Unacheki? Akaniambia aje, ah, mimi hata attention nataka, mimi nataka unisikize. Unacheki? Nikamwambia ni sawa, naweza kusikia. Mimi sijakataa kukusikiza. Unaona? Ninakusikiza, lakini kuna vitu zingine zinataka uvumilivu. Unaona? Aya. Huwezi niambia saa hii unataka kuachanisha duka hivyo, alafu wewe huoni ile, wewe unajua, wewe huoni sacrifice yenye mimi nimefanya. Wewe unaona yako. Na most ladies wanakuanga hivyo. Unacheki? Ya anaonanga tu yeye tu. Lakini yeye hakuoni. Unacheki? Alafu anaanza kufikiria mabaya. Iko hivyo. Unaweza pata huyu msee unamfikiria mabaya na yeye. Yeye anafikiria venye mtaomoka. Na wewe bado unamfikiria sijui bado ako na wasichana nini. Alafu unapata hii job yetu ya ufundi, customer wengi ni ladies. Customer wengi ni wamama. Mwanaume ndiye anunue kitu ni ngumu sana. Lakini sasa ni ile pia wewe unajijua unaona aje. Kuna lugha ya kuongelesha customer na kuna lugha ya kuongelesha mtu wako na kuna lugha ya kuongelesha watu wa familia. Unacheki? Ni kama venye unakuanga na wafanyikazi, kuna mwenye unaweza shautia na kuna mwenye huwezi shautia. Unacheki? Sasa si ndio hiyo nishajibu hiyo. Kuna moja imebaki.
Ilikuwa tatu.
Zilikuwa tatu. Na hii ni kitambo kitambo. Hii moja ilikuwa gani? Hii moja ni ingine, hii ya mwisho. Hii yenye nilituma mtu kwa nyumba. Hii yenye nilituma ule mfanyikazi kwa nyumba. Okay, that's why nilikuambia mimi sioni kama ni makosa. Unaona mimi nilifanya kwa kusaidia. Unaona? Lakini yeye kulingana na venye amelelewa, yeye alinionyeshanga ni makosa. By the way, hufai utume mtu. By the way, ndio siku yenye nilijua ati ukioa hufai utume mwanamke mwingine kwa jikoni yake, jikoni ya bibi yako. Si watu wote wako hivyo, but hiyo siku sasa nilikuanga, ah, kwani ni makosa? That's why nimekuambia kulelewa ni tofauti. Unaona? Unaona yeye anachukulia ni makosa, lakini kuna mwenye unafanya hiyo kitu kwa kusaidia, unaona ni normal, but kuna mtu mwingine anaweza chukulia kwa uzito fulani. So nilimwomba msamaha, nikamwambia basi, ah, hiyo tu ndio inakasirisha, nimekuomba msamaha, unaona? Ah, lakini sasa yeye ni kama hakuridhika, Yeye alinishoingiaje, yeye anataka vitu zake aishie. Mimi nilimwambianga tu ni sawa. Na nikaenda nikamfungulia nyumba. Nikamwambia fanya hivi, wewe chukua tu kitu yenye unaona inaweza kufurahisha. Wacha kuficha ficha ati unachagua chagua. Ndio nyumba iko wazi, wewe chukua kenye unataka, unacheki. Na mimi natokanisha naenda kwa kachoo fulani kana kwanga hapo, naenda na medi hapo hivyo nikiangalia mabati sasa, nikihesabu hizo lines za mabati ni hii fence yetu iko na mabati ngapi, unacheki. Ni ile sasa kutoa zile mauchungu, unacheki. Juu msee mmeishi kukuwa partner, mmeishi kufanya vitu pamoja. Alafu sasa hii anataka kukuachanisha, unaona? Alafu mmeishi kujisacrifice juu yake, unacheki? Aya. Wanachukua vitu hivi, ndio bike ishaitwa. Move kanga mahali na bike, si ndio msee wa bike ameshaitwa, ndio anataka kuchukua vitu. Ye kitu alichukua ni manguo na tuvyombo twingine tu alikuwa amebuy. Na hata hiyo, hata kama ni kubuy, alibuy na pesa yake, si mimi nilimpeleka aende akabuy. Aya. Ndio msee wa nduthi ndio sasa ashachukua bag hivi. Anataka kuchukua bag. Unajua madama sasa wale wakati wali select hivi na ule best yake ya uishia, wa uishianga. Sasa inabaki mtu wa nduthi amepigiwa simu atakuja kuchukua hizo vitu. Mtu wa nduthi sasa ndio anakuja kuzichukua, ndio ashachukua hii, ilikuwa kisuitcase hivi. Mimi mbondea. Mbianga we simamisha hiyo kitu hapo. Sasa amekelea kwa mgongo, weka hiyo kitu, hiyo bag chini. Ah, wachana hii bag hapo. Wewe fanya hivi. Waishia. Na yeye abishanangi. Sasa unajua ni msee ananijua, anajua, anaonaje huyu msee manzi ako na mauchungu fulani. Aya. Ndio ashapigia madamu. Hey, unajua mzee amekatalia bag. Aya. Ndio madamu ashanipigia. Nikamwambiaje, mimi nataka unijenge tenje. Unacheki? Aya. Madamu wakati amepigiwa, sasa nimeshamwambia hivyo, akakuja na ule best yake na mzee kijiji. Si wachilie mzee kijiji sasa ile kuniongelesha, si wachilie tu wa nini bag aende, alafu mtaongee maneno baadaye. Mwambiangaje, hapana, mimi nataka simu. Alijenge hiyo simu. Alafu unajua hiyo simu, ka story fupi tu kwa hiyo simu. Tukiwanga job huko, sina kwambia doi ilikuwa ni uendanga kwa duka ya simu ilikuwa tao. Tuna nasemaje, wacha tu nibadilishe simu, unacheki. Alafu inakuwa hiyo wakati tulikuwa na touch mo, mimi ndo yeye ndiye alikuwa na simu touch. Alafu mimi nilikuwa na ka button. Sasa mimi natakanga kuacha na button nichukue touch. Lakini sasa ndio nanunuanga hiyo simu iko yangu, lakini unapata sasa hii job yetu saa zingine hii simu inaweza anguka nini, unajua tu job ya ufundi fundi ni job rough rough, alafu always mkono iko chafu, inabaki aje tunabadilisha na si simu. Lakini sasa kila mtu anakuwa na touch, unacheki. But ile simu nilinunuanga cash. Sasa naonanga aje, sasa tena ndio umeamua kwenda, si ufanye hivi, wewe niachie tenje basi kama unataka kuishi. Si unajua ni ile mauchungu. Yeye naye ananiambia aje, sasa mimi nitatumia nini, unacheki. Ile mzee kijiji kuniongelesha ongelesha, mimi nakuja namwambia basi ni sawa. Hata hii bag yako chukua, wenda na enda na dina tenje, unacheki. So tumekuwa life ilikuwa hivyo, nakuja nikaachwa lonely, kuachwa lonely ni upigiango tenje. Siku moja tu nimepiga, kuna best yangu fulani, madhake ni karao, ananipigianga tenje, tunaenda huko, kuendanga huko ilikuwa tumekaa bila kuonana, tumekaa juu tangu sasa ni mari. Unajua sasa kuna vitu zingine unachorea mabeste wengine unachorea. Na sasa ikwangu wewe unachorea inakuangaje sasa juu mimi mkioana, juu mimi nimejisacrifice, nimetoka kwetu nimekuja kwako, na wewe pia lazima vitu zingine ujisacrifice, unaona? Unacheki? Ah, sasa si huyu ameshaenda, ndio best yangu ashanipigia muishianga huko.
Na hizo ashanipigia akaniambiangaje hata ako kwa keja anakaa na mkoro wake. Ah, mi si niko lonely. Mi nikaona form imeji
Ajibu.
Mi upanda nganganya naishia nganganya ni matatu kuishia hivi, nafika huko kwao, kukaribishwa tu poa, pata mkoro wake kwako kwa kiti. Haya, mkoro wake, sasa wacha nikwambie, mi nikishia vile tulikuwa tumeongea na yeye ilikuwa niende nimchukue tukuje tukae na yeye, unacheki, na tukapanga. Si nikafika hivi, mkoro wake ndio huyo. Tunaheshimiana, ni watu tunaheshimiana sana. Ndio msichana amekuwa mkubwa. Haya, so mkoro wake ndio hiyo tu story story tu, alafu sasa unajua msichana naye huko mkoro wake nikipigia msichana, mkoro wake alikuwanga ametoka. Sasa kikujanga anapatanga msichana ameshapaka, unacheki. Aya, kauliza msichana unaenda wapi? Akamwambia mtu fulani anikujia. Aya, sasa si madhake sasa si ndio ananingojea, ndio nishafika. Sasa mi huambianga hiyo fika mahali tunataka kutoka, mkoro wake ananiulizaje, "Na mnaenda wapi?" Ah, sasa si ndo namuelezea, ananiambia hapana, wewe unafaa ukuwe brother yetu, unacheki. Mimi mwambianga mimi nataka kuoa mtoto wako, ananiambia hapana, wewe nataka ukuwe bro ye, wewe unafaa ukuwe bro wetu. Hiyo kitu inanihatingi, unacheki. Aya, so unajua ile yani ile heshima yani ile, alafu au kadem nilikuwa nimekashinda na miaka karibu 4 hivi. Nilikuwa ni mimi ni mkubwa wake. Sasa mkoro akiangalia, alafu sasa unajua ndio kamemaliza shule sasa ndio kanajiasolia. Mkoro akiangalia anaona hapana, unacheki. Au niulizanga hiyo swali mara nne, mara tatu. Ilikuwa mara tatu. Au niulizanga mara tatu. Na hiyo kuniuliza, aniulizi kifuatana. Juu hiyo kitu inamstuanga, alafu ananiuliza aje, na mlianza kuongea lini? Namwambia tumeanza kuongea leo. Leo. Namwambia tumeanza kuongea leo. Unaona sasa kwenye inamhatia sasa ndio ananiuliza aya, mmeanza kuongea leo eh? Na mwisho mliongea lini? Unajua sasa mimi tangu mari tuko na miaka 3. Alafu hiyo wakati huo mdemu alikuwanga shule, unacheki. Alafu unapata hiyo wakati akiwa shule, wakati hizi miaka 3 tumekaa na wife, bado kuna miaka ingine moja sikuwa nimeongeanga na yeye, unacheki, na huyo mtoi, lakini mokoro sasa tunaongea. Aya, mmekaa miaka ngapi bila kuongea? Tuko na miaka 4. Na umeanza kuongea saa hii. Unaona hata kama wewe ni mzazi lazima utakuwa na doubt. Unaona? One, huyu msee ni kukuja amekuja. Unaona? Alafu ni mtoi mwenye mmekuwa na yeye. Alafu na mzazi kuachilia mtoi hivyo haikuangi rahisi, unacheki? Hata kama ananijua kulikuwa bado na kaungumu fulani, anajiuliza aje. Alafu wewe unasikia tumekaa bila kuongea, unacheki? Au ni sasa tena ananigeuzia tena ananiambia Joseph, mimi nataka tu kuwe bro kuwe kama bro wetu, unacheki? Sasa mimi naye nimebonda. Sasa unaona sasa kitu niko nimeendea sasa, naye kasichana hapo pia kamebonda aje, unacheki? Juu sasa maplani zake zimefanya zimeanguka. Mimi mwambia ngode mfanye hivyo, tutoke hapa nje tubonge. Sasa mkoro hapa amebonda, lakini anionyeshi, lakini mimi nikimuona naona enyewe kuna kitu namsumbua, unacheki. Alafu alikuwa Alikuwa alafu kuna venye alikuwa na act. Yani mtu wangu, yani unataka kuenda hivyo na vile tumeweza kukaa na yeye, alafu tena nitakuwa naboeka, unacheki. Sasa venye alikuwa na act hivyo, pia mimi nilikuwa na feel, unaona? Alafu ananiambiaje, vitu zingine zinataka time. Wewe fanya hivi, mimi sijakataza msichana lakini sasa okay, yeah, unaona ile kunirudisha chini vile kulingana, okay, vitu zenye ameniambia already ameshanishusha roho, unacheki. Sasa ananishoaje, vitu zingine zinataka time. Wewe fanya hivi, wewe kuwa unakuja hata ndio pia mimi nijue vile nitaweza kuelezea baba yetu, unacheki. Juu sasa hii baba yetu akikuja apate msichana hayuko. Ndio mimi nakujua ni sawa, lakini ule mwingine hakujui. Unaona? Aya. Sasa inabidi tu mimi nimetii, tunatoka hapo nje, tunabonga bonga na kasichana, inabaki mimi nimerudi. Sasa nakujanga najiuliza aje, kwani hizi ni kisirani gani? Ya huyu ameshanitoa, ameshajitoa. Tena huyu mwingine naye tena pande ingine nafikiria bado ndo kuko sawa. Pia pande ingine naoneshwaje? Hapana. Wewe kuwa bro wetu. Unacheki?
Mm.
Sasa nataka unaona God bado ananirudisha kwa ule msee, kwa ule madamu na sasa kwa wife, unaona?
Mm.
Juu mimi sasa nia yangu, mimi nilikuwa hata nilikuwa nishaachana naye, lakini God ananionyesha hapana. Huyu ndio wako. Hata kama unakataa. Unacheki?
Mm.
Ah, sasa ndio nisharudi. Sasa hii kurudingi, alafu unapata tulikuwa hiyo nilikaa kaa tangu niambiwe hivyo, nilikaa kaa. Sasa ikakuwa niko na kama miezi 3 hivi. Tatu zilikuwa 2. Sijaenda kuona madam. Sasa unajua wife sasa wakati alitoka alienda akashika keja yake. Aya. Alafu sasa naye mimi sasa sinaona hiyo ni madharau. Sasa mimi naye siwezi mfuata. Unacheki?
Mm.
Ah. Alafu sasa unapata area yenye mnaishi kuna watu wenye wameona mkigrow. Ah. Inabakiaje? Okay, si watu wote wabaya kwa hii life.
Mm.
Si watu wote wabaya. Kuna watu wanawatakia mema na kuna wenye wanafurahia mkianguka.
Mm.
Wacheki. Sasa madam fulani anakujanga ananiambiaje, we fanya hivi, we fuata ule msichana. Alafu huyo madam ni msapere. Alafu nilijua pia mimi ni msapere. Sasa kuna kitu moja alikuwa ananiambia inaniuma. Ati unajua nyinyi wasapere kwanza mnakuanga mang'anyi kwanza wanaume nyinyi. Ati mnasemanga mwezi bembeleza mtu, unaweza pata huyo mtu ndiye ako na baraka yako. Unacheki?
Mm.
Alafu ananiambiaje, unaona tangu ananionyeshaje, unaona tangu upatane na ule mtu yenyewe life yako ilikujanga ikachange. Unacheki?
Mm.
Na sasa hii sasa mmeachana na yeye, sasa ndio imekuwa mbaya zaidi. Wewe fanya hivi, jaribu kuongea naye hata kama ni shida, kama kuna shida mtatue. Alafu anamaliziaje, nyinyi wanaume wa Kikuyu mnakwanga mang'aa. Sasa unaona hiyo amenipatia point na bado akanichoma. Unacheki?
Mm.
Enyewe pia mimi nikiangalia, mimi sasa wacha venye anasema, mimi mwenyewe nikiangalia ndani, nikiangalia sasa kwenye tumetoka na huyu mtu enyewe ni far. Unacheki? Alafu unapata pia naye alikuwa ameonekana place fulani, alafu pia kuja akaachanishwa hivyo. Unacheki? Sasa bado niko na zile ma feelings, naona mtu anakoseanga. Yeye na mimi mwenyewe naona ako wrong, unaona? Lakini yeye haoni, unaona?
Mm.
Sasa ikabaki aje? Juu sitaki apotee, juu yako na mahasira.
Mm.
Sitamfuatilia sana, but nitamuonyesha bado hata mimi kwa life yako niko na kukumbuka.
Mm.
Unacheki?
Ni kweli.
Aya, alafu sasa hiyo day venye alitokanga, si alitokanga na mtoi, akampeleka ocha. Unacheki?
Mm.
Sasa mi huendanga ile ocha Natembelea mtoi, unacheki? Namuonyesha sasa, hiyo unajua namuonyeshaje? Hata kama umenikataa, sisi bado huku tuko sawa, tuko sawa. Si unaona mkoro tunaongeanga naye mzae, ndio tunaongea bado tujakosana, unacheki? Alafu ni ile tu kumrudisha laini, watu wanaangukanga, unaona? Na kama wewe ni mwanaume usiposimama na boma yako itaanguka, lakini ukisimama nayo itaamuka. Na kuna challenge zingine zinaweza kuja kwa maisha yako, usipokuwa strong utarudi nyuma, unacheki? Sasa mimi naendanga hadi kwao, ndio mtoi, mtoi ananipenda aje, ndio hiyo tu, tu story tu story. Aya. Sasa tukiwa hapo kwa keja, mi nikiangalia huu mtoi, mimi sasa kulingana na vile nimekaa na yeye, ninajua kitu ikimsumbua venye ana react, na akiwa na furaha venye ana react. Unaona? Alafu ni katoi kadogo, unacheki? Mi ukaulizanga aje, sitakaitaja jina, acha tu niseme nini. Niko ulizanga toto, uko sawa? Sasa kanacheka. Shangaa na pia ananiuliza nini? Lakini kajanja kanacheka. Alafu baadaye kaniambia kako sawa. Kako sawa. Unacheki? Lakini hata kama ananiambia hivyo, mimi kumwangalia tu hivi, maybe anasema hivyo kwa kuogopa. Unaona? Lakini mimi kumwangalianga hivi naonanga kuna shida. Namwambianga aje, twende kwenye unalala nione. Nikifika pale napata mattress imeisha. Unacheki? Sasa ni ukujanga. Madam si nakwambia hata kama hatuonani tulikuwa tunaongea. Unacheki? Alafu sasa kuongea kwake nilikuwa naenda namuangalia. Namuangalia, unacheki? Juu sasa yeye alifikanga mahali akani block, unacheki? Sasa kuna venye ningeweza kuongea naye kwa simu, unacheki? Aya. Sasa si ndio nimeshakutana. Sasa ndio nikakutananga na yeye nikitoka mboka ile place fulani. Aya. Sasa si ndio nikamwambia story ya kitanda, story ya mat. Sasa ilikuwaje? Kama mattress inakuja itakuja na kitanda, unacheki? Sasa si ndio hapo ndo nikamwambia nisaidie kununua kitanda, unacheki? Kununua mattress, mimi nitatengeneza kitanda, si mimi ni fundi. Aya, akaniambia ni sawa. 2 days sasa si ndio natokanga sasa naenda kumwangalia. Naenda sasa kwa keja. Kwenye alikuwa. Alafu unapata ile keja yenye alikuwanga anaishi, si ati hata mimi sikuwa naenda nilikuwa naenda hadi huko. Lakini sasa si okay, hata kama namfuata, simfuati ile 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 sana. Unacheki? Naenda saa zingine mara moja mara moja, juu hata mimi nilikuwa na keja. Haya. Sasa si hapo sasa hiyo ndio tunaingia sasa hapo ndo nikakujanga sasa ndo nikakatwa. So kukatwa unaweza fanyia mtu vibaya, alafu ukakuja ukapata ukakuja ukaregret wewe mwenyewe kitu umefanya, unacheki? So unaona sasa nimeelezea venye tumekuwa, unacheki? Aha.